Bwana, nakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ukisikia kumekucha na makucha yake, basi ndo hiki ambacho kimeweza kutokea. Ni kwamba WEMA Sepetu ameamua tu shushe mapanga chini kwa sababu vita imemshinda ye pamoja na ZARI the Boss Lady. So ameamua kushusha mapanga chini WEMA Sepetu na kuanza kumsifia ZARI the Boss Lady. Kitu ambacho watu wengi sana wameweza kushangazwa nacho kwa sababu tulikuwa tunafahamu kuwa hata licha tu ya ZARI the Boss Lady kuwa anasema mahusiano yake na Diamond Platnumz kuvunjika, chanzo ni WEMA Sepetu. Kwa sababu BBC kule alienda kulia na kusema kuwa Diamond Platnumz anakumbatia watu mbele za watu, anakumbatia wanawake tofauti tofauti, anapiga ma deep kiss mbele za watu. Watoto wangu wanaona lile swala kwamba baba anakumbatia na kuwapiga wanawake ma deep kiss live hadharani. Watoto wangu wanajifunza nini kutoka kwa baba yao? Wanamuona vipi baba yao? Akawa analia kweli. Sasa mtu ambaye alikuwa anakumbatiwa mbele za watu alikuwa ni WEMA Sepetu, kwa sababu kipindi ZARI the Boss Lady ameondoka, tukio ambalo lilikuwepo pale lililofanyika before alikuwa ni la Mbosso kutambulishwa rasmi kuwa amesainiwa kwenye record label ya WCB. Kwa hiyo WEMA Sepetu akapewa mwaliko na Diamond Platnumz, na walipofika pale ni kweli walikuwa wanakumbatiana nini, wako walikuwa very close. Sasa WEMA pia inaaminika kuwa bwana ZARI huenda WEMA Sepetu ana kinyongo na ZARI kuwa bila ZARI the Boss Lady huenda Diamond Platnumz asingemwacha, kwa sababu Diamond baada ya kutoka tu kwa WEMA akaingia kwa ZARI the Boss Lady. Kwa maana yake hapo watu wakajua kabisa hapa lazima kutakuwa na vita. Lakini ndo hivyo, leo hii toka mwaka sijui 2016, 2014, maana yake WEMA Sepetu alikuwa ana kinyongo na ZARI the Boss Lady, lakini leo kaamua kukishusha na kupunguza hasira kabisa na kutoa kinyongo ambacho alikuwa nacho moyoni kuhusiana na ZARI the Boss Lady. Sasa hapa bwana amekuja na ku comment hapa kwa ZARI the Boss Lady na kusema kwamba ila kazari kazuri sana mashallah, ila kazari kazuri sana mashallah. Yakaja akasema kwamba tafadhali WEMA Sepetu, hebu naomba ulale na chibaba wako please. Akaweka emoji ya kulia. Hawa ni mashabiki wa WEMA Sepetu wanaompenda WEMA Sepetu. So WEMA kuona anamsifia ZARI eti ila kazari kazuri mashallah, ni kitu ambacho kila mmoja ameshtuka, ameshangaa, pagawa. Kila mmoja anashangaa imekuwaje. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi kila mtu ana boy wake, ugomvi hakuna, Bitu Kinao ana kiposongo chake, WEMA Sepetu ana chibaba wake. Huyu akaja akasema kwamba birds of the same feathers, wote wananyanyasa vijana wadogo na mapenzi, bora wamalize bifu lao tu, wafanye biashara yao tu. Anasema pole pole. Yakaja akasema kwamba kwani hao vijana walifungwa kamba au waliwatongoza? Kwa sababu kwamba vijana wadogo wanajuaga mahali jamani, ambaye ameandika matusi. Kwa sababu kwamba aliyomwambia apunguze nyama ni nani? Hata yeye ni mzuri, sema ni vile tu msambwanda amelipunguza. Kwamba bwana hata WEMA Sepetu ni mzuri, mkali kweli kweli, mrembo, lakini sema tu ndo hivyo, msambwanda aliupunguza mwenyewe. So right, kama asingepunguza msambwanda maana yake asingekuwa hata na hayo kujipendekeza pendekeza, kwa sababu sasa hivi mjini ni msambwanda, watu wanahangaika huku na kule kuhakikisha kwamba msambwanda upo. Ndio maana hata ilipotokea kuwa inasemekana Vera Sidika ametoa ule msambwanda wake, watu wengi waliweza kushtuka, lakini kuna wengine ambao walikataa, akasema haiwezekani Vera Sidika kutoa ule msambwanda, ataishije mjini? Na ni kweli, na ni kweli kabisa. Ule msambwanda wa Vera Sidika kumbe hakuwa ameutoa bwana. Bado ulikuwepo. Watu walikuwa wanasema hawezi kuishi mjini bila msambwanda. So tunaona kina Aunty Ezekieli, kina nani, kina Luludiva, kina Amber Lulu, kina nani, kina Nicole wanajidaia misambwanda zile. Sasa huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ugomvi umeisha. Anasema wote Panguka kwa Bwana Mswati. Tabu ya nini tena jamani? So hapa anasema ugomvi umeisha kwa sababu wote walipanguka kwa Bwana Mswati. Mswati ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba na wote bwana wao, na kwamba na wote wana mabwana wenye umri mmoja. Mondi kawa nini? Mondi kawaacha wote. Tanasha kamroga Mondi. Tangu Tanasha ameenda, Mondi anabaki kuchepuka tu. Anasema kwamba ila eti aweke tena amke ndani official. No. Jamaa mwingine akaja akasema kwamba alitakiwa sasa aseme lizari sio kazari. Yaani ni limama ila lizuri. Anasema ili Insta pachangamke bwana. Mwingine akaja akasema alafu nachompendea Zari huwa hataki mazoea na watu wa hovyo hovyo. Kwa sababu kwamba lazima mtu wa hovyo, kwamba na lazima mtu wa hovyo ni wewe. Ndio maana hata Zari the Boss Lady hakujui. Sasa kwamba mimi naamini chimama wangu hanaga sifa za kinafiki kwa mwanamke ambaye yeye anamkubali. Pia anasema binadamu wenye chuki zao watayakuza haya maneno. Mtu aonekane ni mnafiki lakini kumbe sio kweli, anampenda kutoka ndani ya moyo wake. Yakaja akasema ameanza kumtamani king'asti wa Zari the Boss Lady, mji mgumu sana huu. Yakaja akasema hapa umeniangaisha sana WEMA Sepetu, nimechelewa sana kukuelewa nini unamaanisha. Kwamba watu hawaamini bwana kwamba WEMA Sepetu anafanya nini jamani, Sepetu anafanya nini? Lakini ndio hivyo, moyo wake umemkubali sana Zari.